Maana yake unafundisha kivitendo kwamba Yesu Kristo alikufa zaidi ya mara moja, alizikwa zaidi ya mara moja. Kwa hiyo kama umeokoka, umerudi nyuma, hauruhusiwi kubatizwa tena, bali utaokoka tu, hauwezi kubatizwa mara nyingine. Je, mtu akibatizwa kwa Roho Mtakatifu, je, hafai tena kubatizwa ubatizo wa maji mengi? Jibu ni hapana. Mtu akibatizwa kwa Roho Mtakatifu anatakiwa vile vile abatizwe kwa maji tele. Angalia mfano huu, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 48 mpaka 48. Tunaona ushahidi kwamba watu walijazwa Roho Mtakatifu lakini walitakiwa wabatizwe. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kukataza maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Hao watu walijazwa Roho Mtakatifu, lakini vile vile walitakiwa kubatizwa vile vile. Je, kuna ulazima wote kubadili jina baada ya kubatizwa? Jibu ni hapana. Hakuna ulazima wote. Labda jina lako liwe lina ishara mbaya, jina lako liwe lina tafsiri mbaya. Kumbuka sisi hatusomeki kwa majina, tunasomeka kwa maisha yetu. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 3, ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, yani tuliyoiandika, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Je, mtu asipobatizwa haendi mbinguni? Jibu ni ndio. Haendi mbinguni na anaweza kwenda mbinguni. Maana yake kama amepewa nafasi ya kubatizwa ataki, anaenda jehanamu ya moto. Kama hajapewa nafasi, ameokoka tu afu akafa, ameokoka yuko gerezani, wakati mwingine sio rahisi kupata nafasi ya kubatizwa, mtu huyu anakwenda mbinguni. Ndio maana mhalifu msalabani alikwenda mbinguni. Alikwenda mbinguni kwa sababu hakuwa amepewa nafasi ya kubatizwa kwa namna yoyote. Jambo jingine, ikiwa kanisani kwetu kuna ubatizo wa maji machache, nifanyeje? Ondoka. Unatakiwa kuondoka katika kanisa hilo haraka. Kumbuka Biblia inaeleza katika Ezekieli sura 20 mstari wa 18. Ezekieli sura 20 mstari wa 18. Hatukai katika kanisa kumpendeza kiongozi. Hatukai kwenye kanisa kumpendeza baba au mama au padri au mchungaji. Hapana. Tunafata neno la Mungu peke yake, hatufati neno la mwanadamu awaye yote. Katika Ezekieli sura 20 mstari wa 18 hadi 19, Biblia inasema hivi: kisha nikawaambia watoto wao jangwani, msiende katika amri za baba yenu. Usikae katika kanisa eti kwa sababu nimezaliwa na baba na mama hapo, lakini kaa katika kanisa kwa sababu neno la Mungu linafuatwa kwa usahihi. Kisha nikawaambia watoto wao jangwani, msiende katika amri za baba yenu, wala msizishike hukumu zao, wala msijitie unajisi kwa vinyago vyao. Mimi ni Bwana Mungu wenu, enendeni katika amri zangu, mkazishike hukumu zangu na kuzitenda. Tunapaswa kulitii neno la Mungu, ndipo tutakuwa salama. Tukiwa waasi katika neno la Mungu, siku ile haitajalisha kwamba ni baba yako alikudanganya, ni mama yako alikudanganya, utachemka motoni milele na milele. Zaburi 119 mstari wa 6. Zaburi 119 mstari wa 6 mpaka mstari wa 9, Biblia inasema hivi. Bwana, Zaburi 119 mstari wa 6 mpaka wa 9. Ndipo mimi sitaaibika nikiangalia maagizo yako yote, nitakushukuru kwa unyofu wa moyo. Nikiisha kujifunza hukumu za haki yako, nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake, maanake njia ya kwenda mbinguni, kwa kutii akilifuata neno lako. Umelisikia neno hili? Kama umesikia neno hili, kama uko katika dhehebu la namna hiyo, maanake unatakiwa kuondoka kwa haraka, maana watu wanaosikia neno la Mungu, wanaopenda kwenda mbinguni, hutii maagizo ya Mungu haraka, ili mradi tu uwe umehakiki kwamba ni jambo la Mungu. Umesikia neno la Mungu hivi, nimetoa ushahidi wa kimaandiko, hakuna ushahidi, hakuna neno lolote ambalo limetoka kiujanja ujanja, ni neno la Mungu limesema hivyo. Zaburi 119 mstari wa 61, kamba za wasio haki zimenifunga, sikuisahau sheria yako. Mstari wa 60, turudi mstari wa 60, nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii Maagizo yako. Usifungwe kamba na dhehebu, usifungwe kamba na baba na mama, usifungwe kamba na ukoo. Mstari wa 61, kamba za wasio haki zimenifunga, sikuisahau sheria yako. Toka mahali kokote ambapo umefungwa panapokuagiza kufata mapokeo ya kibinadamu, mafundisho ya kibinadamu. Jambo jingine la kufahamu, swali jingine, uwezekano wa kubatizwa zaidi ya mara moja. Hoja hiyo inaweza kutokea vile vile kwamba ulibatizwa ulikuwa hujaokoka, ukiokoka unatakiwa ubatizwe. Na hili linaonekana katika Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa 3 mpaka wa 5. Kama uliokoka pale mwanzo, ulibatizwa pale mwanzo kabla ya kuokoka kwako, alafu baadaye ukaokoka kweli, unatakiwa ubatizwe. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 3 mpaka wa 5 tunaona watu walibatizwa zaidi ya mara moja. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Hao maana yake walikuwa wamebatizwa ubatizo ambao haukuwa ubatizo wa Yesu Kristo. Ubatizo unapaswa kubatizwa hapa ni wa Yesu Kristo. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Wako watu wanaweza kusema, mimi nilikwisha batizwa, siwezi kubatizwa tena. Hawa walibatizwa, lakini ubatizo ulikuwa nje ya mstari, ulikuwa nje ya utaratibu. Walikubali kubatizwa zaidi ya mara moja. Pale mwanzo walipokuwa wamebatizwa, wakaona ubatizo waliufuata haukuwa sahihi, walikubali kubatizwa tena. Na hiyo hata wewe kama haukuenda sawa sawa, unapaswa kurudi katika mstari. Jambo jingine muhimu, kama umeelewa somo hili na kuamua kulifuata, jambo muhimu la kufanya, la kufahamu katika mambo ambayo yanaweza kujitokeza au yanaweza kuambatana wakati wa mtu anapobatizwa kwenye maji tele. Kuna mambo ambayo yanaweza kujitokeza wakati mtu anabatizwa katika maji mengi. Kwa mfano, kama mtu alikuwa na mapepo, mapepo yanaweza kupambana kukuzuia usiweze kubatizwa. Kwa nini? Wana wa Israeli wakati wanavuka bahari ya Shamu, wakati wanavuka bahari ya Shamu, maadui zao ambao kwa lugha ya rohoni ni kama mapepo walikuwa wanafuatia nyuma, maadui zao wakati wanawafuatia watu wale ili waweze kuwarudisha Misri, maandiko yanaeleza wazi kwamba maadui zao hawakuweza kuvuka katika bahari ile ya Shamu. Kumbuka wana wa Israeli walipovuka katika bahari ile ya Shamu, inatajwa kwamba walipenya katika ubatizo. Kwa hiyo kama mtu ana vitu vilivyokuwa vinamfuatilia, kuna vitu vilivyokuwa vinamvuruga, kama alipenya anaingia katika ubatizo, kama kulikuwa na mapepo yalikuwa yanamfuatilia, yanaweza kukomea hapo. Ulikuwa unafuatiliwa mapepo miaka na miaka, mizimu miaka na miaka, magonjwa yasiyo na kichwa la miguu miaka na miaka, yanaweza kuangamia katika ubatizo kama walivyoangamia maadui wa Israeli katika bahari ile ya Shamu. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywa mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Wana wa Israeli walipovuka katika ubatizo ambao ni katika bahari ya Shamu, wale maadui walipowafuatia waliangamia. Na vivyo vivyo mtu anaweza kutaka kwenda kubatizwa, wakati anataka kwenda kubatizwa, kama alikuwa na mapepo, vitu vilikuwa vinamfuatilia, vinaweza wakati wa kubatizwa mapepo yakaishia hapo, yakatokomea hapo, yasirudi tena. Sio hilo tu, inaweza kutokea matendo mengine ikiwemo ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alishuka wakati Yesu Kristo anabatizwa katika Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Roho Mtakatifu alishuka. Wako watu wengine wakati wanabatizwa hujazwa Roho Mtakatifu kwa nguvu zote. Kwa sababu hiyo umejifunza kwa ndani kwa marefu na mapana kuhusiana na somo la ubatizo. Ukipuuza somo hili, kuna siku utakuja kunikumbuka na siku itakuwa ni ya kuangamia kwako milele na milele, na utakuwa umechelewa. Kumbuka, watu walioko motoni wanatamani watoke, awepo mtu atakayewaambia ukweli huu. Na watu walioko motoni hushangaa kwamba wewe umepata nafasi ya kuhubiriwa duniani, alafu unakufa unakwenda motoni. Ndio maana mtu akiingia motoni hivi sasa, wale walioko motoni huwa wanashangaa, wanaulizana, wanamuuliza yule mtu, na wewe umekujaje huku? Na wewe umekuja tena umekuwa dhaifu kama sisi. Isaya sura ya 14 mstari wa 11. Isaya 14 mstari wa 9, labda mstari wa 9 tuanze mpaka mstari wa 10. Kuzimu chini kumetaharuki kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja.
Huwaamsha waliokufa kwa ajili yako, naam, walio wakuu wote wa dunia. Huwainua wafalme wote wa mataifa, watoka katika viti vyao vya enzi. Hao wote watajibu, hao wako motoni hao. Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa dhaifu kama sisi? Wewe nawe umekuwa kama sisi? Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako inazungumzia watu walionengua viuno, wacheza taarabu, wanacheza midansi ya kila namna. Anaambia fahari ya vinanda vyako, sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa chini yako na vidudu vinakufunika. Walioko motoni funza wanawafunika. Marko 9:43 mpaka 49 inazungumzia funza wao hafi wala moto uzimiki. Ukipuuza hili, jambo hili litakukuta mbele ya macho yako. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Na ikiwa unahitaji nambari za simu 0653 91 37 35, 0759 56 39 29. Unaweza ukanipata katika Facebook vile vile Calvin Stefano Nicodemus, au Kanisa la Utakatifu, au Holiness Church. Mungu akubariki.